Ni Abuu Jdawi Online TV. AJ Online TV.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah, ninakushukuru. Amani na rehma zimwendee mpenzi wa dunia na akhera Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Ni muhadhara wetu nambari 6 kwa sasa, sifa za uchumba. Jiunge nami, mtafute mchumba ambaye atakuwa na dini, awe na dini, kisha umtafute mchumba ambaye atazikusanya sifa zingine baada ya dini, uzuri, familia, yote haya yakusogelee na mpaka mali. Zikikusanyika sifa hizo zote umepatia. Mtafute mchumba ambaye ana upole, ana haya, awe na haya. Mchumba akiwa na haya ataishi salama, kwa sababu katika hadithi ya Mtume anazungumza, ikiwa utakuwa una haya, fanya unayoyataka. Kisha mtafute mchumba bikra. Bikra hiyo ni katika uswafu alizozipenda Mtume Muhammad swalla sallama. Awe mzuri, awe mwenye kutii, awe mwaminifu, awe mwenye katika familia yenye kuzaa. Ni vizuri sana hiyo. Pia na mtoto wa kike atazame mchumba mwenye dini, na kidogo tazama mchumba amehifadhi angalau Qur'ani, kijana amehifadhi Qur'ani angalau kiasi fulani. Kuna mchumba anakuja kuchumbia hata surati al-Fatiha hana kichwani, hii itakuwa balaa. Alafu mtizame kijana ambaye anaweza kuwa na uwezo wa kukuhudumia, si tu ambaye labda amekaa msikitini tu kwenye dhikri eti atakuoa. Hapana, awe na asbabu za kuleta riziki. Alafu mtafute mchumba ambaye ana upendo na huruma juu ya kiumbe cha kike, asiwi mtu dharab, mwenye tabia ya kupiga piga. Hapana, hizi tabia familia hizi zinapenda kupiga wanawake. Huyo sio mchumba wa kuolewa naye, kwa sababu ndani ya dini ya Uislamu si jambo la busara watu kusifiwa tabia ya kupigana. Mmoja kati ya mwingine, umuone, umtazame mwenzako na akufurahishe kwa uzuri wake. Alafu pia uhakikishe familia hii ni familia inazaa, manake wasiwi ni wanaume ambao kwao hawazaagi, hawana kizazi. Alafu awe mchumba ambaye anaweza kutosheleza mengine ambayo ndio yanaambatana na ndoa katika maisha hayo. Uchumba huyo bila shaka unaweza ukapitia kwenye familia zote, na hata kwa walii wa ndoa anaweza akakusaidia kukuelekeza, ambaye ndio anahusika na mtoto wa kike. Na inajuzu pia mwanamke kujichumbilia mwenyewe. Mwanamke mwenyewe anaweza akajitangazia kuwa nikimpata mwanamume niko tayari kuolewa. Hii pia ni jambo la dini, si tu mpaka mwanaume achumbie. Hata dada wa kike anaweza akasema niko tayari nikimpata mwanamume, aidha akamchumbia hata kaka, niko tayari ikiwa utakuwa unatafuta wa kuoa, naweza kuwa tayari kuolewa na wewe. Si haijuzu kumchumbia mwanamke katika eda. Yuko eda, eda yoyote haijuzu kumchumbia. Iko eda ya kufiwa na mume, yuko eda ambayo bado hajamaliza muda, amepewa talaka, haijuzu kumchumbia. Na yule ambaye yuko kwenye eda amefiwa na mume, kumchumbia kwako usitamki, itakuja kukufata hukumu ya kukuziwia hata baada ya eda usimuoi. Maana yake fanya wema tu, kama ni sukari peleka, ishara za mbali, lakini usichumbii. Na usendi kumchumbia mtu, uchumba wa mtu mwingine amekwisha chumbia, na wewe unakwenda na ujeuri wako na akili zako na mapesa zako. Dini ya Uislamu imekataa, bali tukufukuzie mbali sana wewe. Pia kushauriana na yule umemwona anafaa kuwa mchumba wako katika mambo fulani za aibu. E bwana, mimi nimekupenda lakini nina kovu fulani hapa kwenye tumbo langu, hauwezi kuliridhia au utaliridhia. Mimi bwana nimekupenda lakini nina aibu fulani, labda ninakuwa na tabia za kunuka au harufu fulani kwenye kinywa, ni magonjwa yangu, yachukue. Unaona, tusifichane aibu kama hizo. Na zile aibu tutakapozipeana, kama hatutoridhiana, tusendi kuzitoeana barabarani, hapana. Hiyo haijuzu kidini. Pia unaweza kuingiza istikhara katika uchumba wenu, kumuuliza Muumba, pengine akakupeni hidaya nzuri sana. Alafu pia ziko sehemu ambazo mnaruhusiwa kutazamana sawa na aibu ambazo zipo, labda ni kwenye mguu, sehemu ambazo haziwezi kuvuta hali ya matamanivu imeruhusiwa.
Inaepuka sana, Uislamu unaepusha mtu na mchumba wake kuelekea sehemu za siri, kukaa sehemu ambazo wamekaa wenyewe wawili, hapana. Pia mmeruhusiwa kuendeleza mazungumzo ya kiheshima na adabu kati ya wewe na mchumba wako. Uislamu haukukataa. Uislamu umekubali jambo hilo, na uelewe kama uchumba sio ndoa ahadi ya kuhakikisha kuwa tutaoana, hapana. Tunaweza kuchumbiana na tusioani na hakuna kulaumiana, na ndio maana dini haikupenda uchumba uwe mrefu. Uchumba uwe mfupi tu, sio uchumba ambao unaingia katika njia za haramu, hapana. Pia tunaweza kupeana zawadi katika uchumba, mtoto wa kike akakupa wewe au wewe ukampa mtoto wa kike, kwani isizoeleki tu zawadi mpaka wa kiume atoe. Mnaweza mkapeana zawadi na hakuna tatizo. Pia katika uchumba, ili tufikie kuoana, tunaweza kuambiana ukweli na hata kujaribu kupima miili yetu ili miili yetu iwe sahihi, iwe salama katika safari nzima ya ndoa yetu. Uchumba si hakika ya ndoa, ni ahadi, aidha ni makubaliano yanaweza kufikia kwenye kuridhishana, kufikia kwenye ndoa, au mkayasimamishia njiani na litakuwa halilaumiki kidini. Wallahu aalam. Mungu akubarikieni kuungana nasi katika muhadhara wetu huyu. Msiachi kutusogelea kila mara kufaidika katika mihadhara mifupi hii. Mwenyezi Mungu abariki maisha yenu. Wajazakumullahu khaira. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.